Na wenyeji wa mtaa wa Mwanzo katika kaunti ya Uasin Gishu wamemjia juu mwanakandarasi mmoja kwa kile wanachosema ni kuzembea katika kukarabati barabara za mtaa huo kutokana na kile wametaja kuwa ni kuzembea kazini kama nilivyosema, kando na kufanya kazi duni. Sam Nyambati ametuandalia ripoti hiyo kwa kina.
Wenyeji wa mtaa huu wa Mwanzo katika kaunti ya Uasin Gishu wanalalamika kuhusu utendakazi duni wa mwanakandarasi aliyepewa kibarua cha kukarabati barabara za mtaa huu.
Unaona contractor alipewa kazi na hasa ya kwamba kazi alipopewa hata kuanza ile style yenye alianza nayo inapewa wana kijiji ama wana mwanzo kugundua kwamba huyu mtu is unqualified contractor. Jambo la kwanza, ukiangalia hizi building, hata ukiangalia vile kitu tunaita curing process haijafanyika kwa hizi vitu. Jambo la pili, ukiona nyuma yangu hapa hii barabara, measurement ya barabara ile yenye iko na accuracy, ukiangalia standard ni 6 meters. Na ukiangalia vile trailer inapita hapa, trailer hawezi pitana na mtu ya pikipiki. Inamaanisha hii kazi ni shoddy work.
Kulingana nao, shughuli hii nzima imekuwa ikijikokota licha ya kutofikia viwango vinavyohitajika vya ujenzi.
Malalamishi yamekuwa mengi kufuatia watu kuumia, haswa kutekuka kwa hizi open sewer lines. Ukiona hii simiti yenye ilitumika hapa ni ratio ilikuwa poor, alafu hizo kifuniko haina ile wire mesh ama kichuma ya kusitiri ile simiti ndio ikuwe na nguvu. So walikoroga tu peke yake, seasoning haikufanywa, wakalete kama pati zilikuwa zingine mbichi, zingine hata zikisukishwa kwa lori unakuta kwamba ilikuwa inafunjika ikisukishwa. Ya pili, wakati mtu anaomba contract haswa hii ya barabara, huwa ananunua sehemu kama dumping place. Sasa ile anatoa mawe ama mchanga zinaenda huko kwanza. Kuna wanabiashara pale maduka wengine hata waliweza kusukumiwa mchanga kwa mlango za maduka. So tunasema serikali ingilie ndani kama ni national government na pia county government. Sijaona visits by the governor mwenyewe.
Kazi imesimama ghafla na barabara yenyewe pia ni duni. Kama watu kama tunaisha na changamoto kama walemavu, imekuwa ni vigumu watu kutembea katika hizi pages ambazo zimewekwa kando kando hii. Utapata kwamba mtu akitembea kidogo, hizi vitu zimeundwa katika ile hali duni ambayo mtu akitembea juu inavunjika, imevunja watu miguu.
Wito wa wenyeji wa mtaa huu wa Mwanzo katika kaunti hii ya Uasin Gishu kwa serikali ni mmoja: uweze kukarabatiwa barabara za mtaa huu na ziweze kufikia viwango vinavyohitajika vya ujenzi. Sam Nyambati, NTV Mashinani, kaunti ya Uasin Gishu.